Kimbi kimbi.
Kuna watu wameinua mkono hapa muda mrefu.
Mtaongea wote, mtaongea wote.
Okay.
Munyamaze maya.
Okay, all right.
Si lazima muongee kila siku pia.
Okay, all right. Kitu ya kwanza, asante sana watu wa media na watu wa Jacaranda. Kitu ya kwanza tunaongelea hii mambo ya wameuliza mada ya kwanza kama Wajaluo wataendelea na Ruto mpaka 2027.
Yeah.
Hiyo ni dhahiri wazi. Sisi tutaendelea na William Ruto sababu kama saa hii kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24 Ruto anafungua mabarabara Nyanza mpaka ya Nyakiruru yenye iko nyuma ya nyumba yako, kumaanisha Ruto ni two term. Ya pili, kwa nini Wajaluo waende na Ruto mpaka kwa debe?
Eh?
Ruto amekanyaga mpaka bedroom, mahali watu wako wanaweza kanyaga. Ruto amekuwa akisimama na Wajaluo. Mjaluo mwenye ako na akili timamu aliona Mheshimiwa Raila Odinga alifanyiwa mpaka guard of honor. Imagine Raila analala anafanyiwa salute kama, na mnasema ati Wajaluo watoke kwa Ruto, watoke kwa Ruto waende kwa mama zenyu.
Eh, watu ya mate yani.
Tuongee kwa Gachagua. Gachagua is a rapist. Gachagua is a thief, criminal.
Eh? Yeah.
Mtu mwenye anaongea kama afikiri. Kama Gachagua loose mouth ni wewe. Kama Gachagua angekuwa mtu mzuri, angekufa na Ruto mpaka saa hii. Wakati ya maandamano, Gachagua alikuwa anataka kufagilia jamii ya Wajaluo wote kwa historia ya Kenya. Jaluo ni kama Israelite. Jaluo ukigusa kichemadhi. Kama saa hii wenye wanagusa Raphael Tuju, mtageuka viwete na vipofu na madamp. Damp nani? Na madampas.
Eh?
Sababu gani?
Tenda Sangoi.
Wacheni kuguza Mjaluo. Wakati mnaguza Tuju, haijali kama tuko two term ama tuko one term.
Mm.
Unaguza kidney na unaguza maini na unaguza dhoglo chini yetu. We will fight for our rights as a Luo. Hatuwezi jihurumia kuwa Kenya na wengine wanajivunia kukua Kenya. Ya mwisho, wanaongea kuhusu Hustler Fund. Hustler Fund lazima ulipe. Lazima ulipe Hustler Fund, sio ya baba yako. Hiyo pesa ni ya Kenya, ndio inafanya maendeleo haifikii Wakenya wengine.
Hiyo ni nyota inaenda kusaidia Wakenya.
Nyamaza nani? Tafadhali President William Ruto, yangu nitalipa leo usiku.
Eh? Wewe uko nayo?
Wenye wamebaki na Hustler Fund, President William Ruto, tuma polisi na DCI na DCIO wanyongwe kwa mlango.
Eh.
Mambo ni kulipa ama washikwe wakuwe jela kidogo. Wizi ni wizi kidogo, umesema nakuombea kazi hata mimi. Wizi ni wizi, hata useme nini, wizi ni wizi, na dawa deni ni kulipa deni. Ya mwisho, hii mada ya Gachagua kuginene utapona bolingo. Gachagua, tafadhali, tamaa yako isikutume kwa mtoto mdogo under age.
Eh.
Tamaa yako, mtu mwenye ana pesa akiiba hata mayai yenye ijakuwa kifaranga anafungua maisha. Na sasa mtu mwenye ana ginene under age ana gobolingo na motema na ngai. Mtoto mdogo kuna mimba. Ati who is the responsible? Gachagua. How?
Eh.
Gachagua ulimnyemelea aje kunyuma nyuma ama kimbele mbele ama kando kando? Tafadhali Gachagua, serikali, asante, asante. Kaol. Koro mausi kitu wakati wangande kama teni.
Mtoto anatembea.
Hiyo.